Makumbusho ya Taifa kushirikiana na makabila kutokea mkoani Kigoma wameandaa siku ya tamasha la watu wa Kigoma. Sasa katika mkutano wao na waandishi wa habari, Ayo TV imezungumza na chifu wa Waha ili aweze kutuambia sifa za Waha ni zipi.
Sifa za watu za Waha, unajua ni wakulima wazuri sana, na sifa zao kubwa kabisa ni hizo. Walikuwa ni watu wana misimamo, nafikiri inajulikana. Walikuwa ni huwezi ukawababaisha au ukawavutavuta. Kwa hiyo hata wakoloni walivyokuja walipata shida sana kwenye kuwajaribu kuwatawala, kwa sababu walikuwa hawakubali kirahisi. Kwa hiyo naweza kusema walikuwa ni watu wana misimamo kabisa, na ni watu wachapakazi, na ni watu walikuwa wanalima sana, ni watu wanalima sana, na ni watu walikuwa wanapenda nani utamaduni wao. Walikuwa wanapenda utamaduni wao tangia zamani. Kwa hiyo naweza kusema hivyo.
Waha ni wengi sana hapa mjini, labda sifa za wanaume wa Kiwaha wana sifa zipi? Yaani ukimuona utajua tu huyu ni Mwaha, au ni vitu gani pia hawaruhusiwi kuvifanya?
Sifa za Muha na mwanamme ukimwona kwa kweli utamtambua kwanza na bodi lake, eh? Na ni mtu kama nilivyosema, ni watu kabisa, ukiwa nao karibu utaona kama ni watu ni mashujaa, ni watu wanafuata sana, wanafanya sana kazi, wanafanya kazi sana na wako very loyal kwenye mambo ya nani, mambo yote ya ushirikiano.
Na vipi kwenye masuala ya kuzingatia mambo ya asili?
Asili ndio, asili pia unajua problem kwa sababu hii mambo ya asili yalipotea wakati ule, alafu kidogo imeleta shida, watu walianza kusahau, lakini wapo wengi ambao wanazingatia nani asili ya kijadi kule. Ukienda nyumbani, tunao wale wazee mpaka leo mpaka kesho, na vijana wengine wanaendelea kufuatilia hizo asili za Kiha.
Moja ya sifa pia watu wa Kigoma, mtu atakwambia watu wa Kigoma kwa ushirikina, hili likoje? Atakwambia nenda Kigoma katibiwe, nenda Kigoma kajiweke sawa.
Hilo sijasikia. Hilo sijasikia.
Hujasikia kabisa mitaani.
Hilo sijasikia. Na sijasikia. Labda ni mambo wanazungumza tu, lakini mimi sijasikia.
Basi nikushukuru sana.
Asante.
Na jina?
Nesto Shinganya. Nesto Shinganya ni mtoto wa Mwamitali. Mwamitali alikuwa ndio chifu wa Heru Juu. Historia yake inajulikana. Alikuwa ni mtawala mwanamke. Naye alikuwa shupavu sana.
Tamasha la utamaduni wa Mtanzania litawakilishwa na jamii zote za mkoa wa Kigoma na jamii ya Wanyakyusa kutoka mkoa wa Mbeya. Matamasha haya yatafanyika kwa siku tatu mfululizo katika kijiji cha Makumbusho, mahali hapa tulipo, ambacho kiko barabara ya Ali Hassan Mwinyi, na tamasha la Wanyakyusa itakuwa tarehe 27 mpaka tarehe 29 mwezi Septemba 2024. Wakati tamasha la jamii ya Kigoma litafanyika tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi Oktoba 2024. Tamasha hili litaunganisha wanajamii wote waishio katika mikoa hii na wale waishio hapa Dar es Salaam na wananchi kwa ujumla katika kuonesha mila na desturi za jamii hizi. Na tamasha hili litaambatana na shughuli zifuatazo. Moja, kutakuwa na maonesho ya vifaa vya asili vinavyoonyesha mila, desturi na utamaduni wa jamii husika. Lakini pili, maonesho ya ngoma za asili za jamii husika. Na tatu, maonesho ya vyakula na vinywaji mbalimbali vya asili vya jamii husika. Maonesho ya mavazi ya asili kutoka kwa wanajamii, lakini pia tutakuwa na maonesho ya vivutio vya utalii na fursa za uwekezaji zinazopatikana katika maeneo husika. Mwisho, tutakuwa na semina na warsha zitakazoongelea kwa mapana historia, mila na desturi pamoja na maendeleo ya jamii katika afya, miundombinu, kilimo, uvuvi, rasilimali na utalii pamoja na hali ya uchumi kwa ujumla. Na baada ya tamasha wanajamii watakaa na viongozi wao kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya mikoa yao.